Dakika 20 zako naanza kuzihesabu ukipanda tu jukwaani.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Microphone inakataa, inaniogopa manake. Alhamdulillah rabbil alamin. Kwanza namshukuru Allah kwa kuniwezesha kunipa nafasi hii.
Fanya kazi, spika inaongea kwa sababu mwenyekiti amegusa.
Nini ribasaikarababoshinde shamba la mananasi. Sasa nadhani sasa hivi tunataka kuingia sasa katika mada. Nafikiri sasa mwanze kunihesabia dakika zangu Msinidhulumu hapo maana nyinyi.
Nimeanza sasa.
Haya. Kwanza namshukuru Allah kwa kuniwezesha na kunipa nafasi ya kufika hapa ili hawa ndugu zangu mapastors na Wakristo waweze kuijua haki. Jambo la kwanza aliposimama hapa mwalimu wangu katika kujadili mada kwamba je, Yesu alikufa au hakufa, wallahi ametoa hoja nyembamba sana ambazo kama mtu ana akili timamu na zinamfanyia kazi, basi hawezi kukubali kwamba Yesu alikufa kwa yale maneno aliyozungumza hapa huyu pasta. Aliposimama hapa kaanza kutoa Wakorinto wa kwanza 1:18. Hebu tembea hapo usikie vile Paulo anakudanganya na wewe ujielewi.
Wakorintho wa kwanza 1:18
Mwanangu, twende kama umeme sasa hivi. Inasemaje?
inasema, kwa sababu neno la msalaba kwao
Ehe. Paulo anasema kwa sababu neno la msalaba kwao
wanaopotea ni upuzi,
wale wanaopotea ni upuuzi,
bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu.
bali sisi tunaokolewa huu msalaba ni nguvu ya Mungu. Je, nyinyi mnaokolewa mnadai msalaba ni nguvu ya Mungu? Kwa taarifa ya Paulo, hii maneno Paulo ni kweli ama ulikuwa unawadanganya hawa Wakristo wenzako wewe? Anasema mimi nilikuwa nawadanganya nyinyi, hii si kweli. Nguvu ya Mungu haipitii msalabani. Kumbukumbu 21:22
21:22 Taurati
inasemaje? Wakristo sikilizeni kwa makini, hii ni haki inawajia.
inasema
Hata ma 52 nyote tegeni masikio. Inasemaje?
akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa,
Akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa,
akauawa,
alafu asiwachwe akauawa yeye. Endelea.
na ukamtundika juu ya mti,
Na wewe ukamtundika juu ya mti, yani juu ya msalaba ule Paulo anaosema ni nguvu ya Mungu mkiuamini. Endelea.
mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti,
Mzoga wake usikae usiku kucha juu ya msalaba.
lazima utamzika siku hiyo hiyo,
Lazima utamzika siku hiyo hiyo. Endelea.
kwani alitundikwa mtini,
Kwani yule aliyetundikwa pale msalabani
amelaaniwa na Mungu.
na Mungu. Kwa hiyo msalaba ni chombo kinachotumika kuweka walaanifu, wale waliolaaniwa. Sasa ili dhihirike wamelaaniwa, chombo cha kuwashikilia ni msalaba. Kwa hiyo msalaba ni alama ya laana. Kwa hivyo kama nyinyi kwenu ni nguvu ya Mungu, basi ni nguvu ya Mungu yupi? Kwa sababu Mungu nguvu yake haipitishii kwenye laana. Kwa hiyo Wakristo mnaposema msalaba ni nguvu ya Mungu, mnajidanganya. Anayewekwa msalabani huwa amelaaniwa, na msalaba ndio chombo chenye kumshikilia. Kwa hiyo msalaba ni alama ya laana, ni alama mbaya. Kwa hivyo sio nguvu ya Mungu ile Paulo kakudanganyeni. Pasta alikuwa nakuweka sawa tu. Jambo la pili, akaja katika Qurani 3:183. Maskini mwalimu, Hebu tembea viwanja hivyo, alafu wewe ni mwalimu wangu mkubwa, ningekupa hizi dakika 20 ungewagonga hapa kesho wasingerudi wakasingizia wamechelewa.
Naam. Awe wapige tu kwa sababu wapige polepole, mimi nitawanyosha vilivyo.
Tunawapatia maziwa laini laini ili kesho wasikimbie.
383 inasema wale waliosema Mwenyezi Mungu
Allah anasemaje? Wale waliosema Mwenyezi Mungu,
ametuahidi ya kwamba tusiamini mtume yeyote mpaka atuletee kafara ambayo huliwa na moto.
Endelea.
Sema, walikufikieni mitume kabla yangu
Sema Muhammadi, sema ya kwamba walikufikieni mitume kabla yangu mimi Muhammad,
kwa hoja zilizo wazi
Tena kwa hoja zilizokuwa wazi,
na kwa haya mnayosema,
Na kwa haya aliyosema,
basi mbona mliwaua?
basi mbona mliwaua? Akasema mitume waliokuja na hoja zilizokuwa wazi, Allah anauliza mbona basi mliwaua? Ili aunganishe kiraka sasa aonekane kwamba yeye ni mkweli, akataka kuchambua nani aliyekuja na hoja zilizokuwa wazi ili amsukume pale ionekane ameuawa. Hana mwingine kwa sababu si mkweli, kakimbilia huyo Yesu. Qurani 2:87, tembea viwanja hivyo, alafu nimpige nyundo huyu pasta, alafu nimdunge sindano, nimfanyie operation. Badala ya kumpaka dawa tunampaka nini mwalimu?
Pilipili.
Pilipili. Soma maandiko.
Inasema, na alikufikieni Musa.
Qurani 2:87 kwanza.
Inasema, na hakika tulimpa Musa kitabu na tukamfutisha mitume
Ndiyo, na tukawafuatishia mitume
baada yake, na tukampa Isa mwana wa Maryam
na tukampa Yesu mwana wa Mariamu.
hoja zilizo wazi.
Sasa akachukua hii hoja zilizokuwa wazi akarusha akachanganya na ile Qurani 3:188 na 3. Allah anaposema mitume waliokuja na hoja zilizo wazi, anauliza mbona mliwaua? Akatupa pale ili ionekane pia Yesu yeye hoja zilizokuwa wazi alikuja nazo, kwa hiyo aliuawa. Wacha nikwambie, si Yesu peke yake, wala haimaanishi kila mtume anayekuja na hoja zilizokuwa wazi tayari aliuawa. Hata mitume wangapi wamekuja na hoja zilizo wazi, mbona hawakuuawa? Ngoja nikuoneshe wawili watatu kwa kuokoa muda. Qurani 2:92, chukua hiyo pasta, ulikoja iona hiyo
Inasema bismillahirrahmanirrahim, na alikufikieni Musa
inasemaje? Na alipokufikieni Nabii Musa.
na hoja zilizo wazi
Sasa wapi Musa aliyekuwa msalabani? Kama aliyeleta hoja zilizo wazi lazima uawe. Wapi Musa aliyekuwa msalabani? Kwa sababu Musa kaleta hoja zilizo wazi.
wazi.
Ngoja tumuongeze ama tumsamehe, tumuongeze kidogo 2:99 mwalimu wangu, hiyo hiyo.
Tumuongeze we vipi? Inasema, na hakika tumekuteremshia
Na hakika Muhammad anaambiwa kwa hakika we Muhammad tumekuteremshia.
hoja zilizo wazi.
Sasa wapi ya Muhammad aliyekuwa msalabani?
Hamna,
Kama anatoa hoja zilizokuwa wazi lazima uawe. Musa alipewa hoja zilizokuwa wazi aliyekuwa msalabani. Muhammad kapewa hoja zilizokuwa wazi aliyekuwa msalabani. We pasta vipi? Huyu wa wapi huyu mwalimu?
alikuwa hajaiona hiyo mpya.
Huyu mweupe huyu bado mwanafunzi, tumpeleke polepole mwalimu wangu.
Ili asitoroke.
Na Wakristo mkiona mmepata majonzi msilimu na mapema kabla hamjafa. Jambo lingine akaja katika Qurani 3:145 sasa, na nafsi yoyote haitokufa.
Ndiyo mwalimu.
Hebu tembeze viwanja tumfundishe huyu pasta.
345
Yaani namuonea huruma, mimi nampeleka aste aste, na Allah ajalie amali hii isiwe kwa ajili ya ria, iwe kwa ajili yake subhanahu wa ta'ala.
pole pole.
Endelea.
Inasema, na nafsi yoyote
Naam. Allah anasema na nafsi yoyote
haitaweza kufa
haiwezi kufa
ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu,
ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
kwa ajali iliyowekwa.
Na kwa ile ajali Allah aliyoiwekea. Kwa hivyo mtu yoyote hawezi kufa mpaka kwanza kwa amri ya Allah, tena kwa ile ajali ambayo Allah alimwekea. Basi aliposoma pale sasa akakimbilia Qur'ani 3:55, inni mutawafika warafiuka ilayya.
Warafiuka ilayya
Maskini ya Mungu bado anatatizika na neno inni mutawafika warafiuka ilayya.
mutawafika.
Akasema hii inni mutawafika maana yake ni kufisha. Akaja Qur'ani 2:28. Hebu tembea.
2:28
Mimi nilikuwa namwangalia, yani hata namuonea huruma kakaangu huyu. 2:28 Qur'ani, Allah anasemaje?
Inasema bismillahirrahmanirrahim.
Ehe.
Vipi mnamkanusha Mwenyezi Mungu
Vipi nyinyi mnamkanusha Allah Mwenyezi Mungu? Ehe.
na hali mlikuwa wafu,
Na hali nyinyi mulikuwa wafu, akakuhuisheni.
akakuhuisheni, kisha atakufisheni.
Kisha sasa yeye huyu ameshindwa kuelewa kufisha maana yake ni nini. Allah alipomwambia Isa inni mutawafika wa rafiuka ilayya, hakuelewa nini maana ya kufisha, alafu akachukua neno kufisha katika maana moja pekee ili afidie pale anapotaka yeye, hali ya kuwa inni mutawafika halina maana moja, lina maana nyingi sana. Mtu kufa na kufufuliwa, hiyo inni mutawafika inatumika pale. Na kuna na mtu kulalishwa usingizi, akiamka mutawafika inatumika. Sasa hebu tuangalie, yeye ametoa tawafa aina moja ya kufa pekee ili amsukumie Yesu, kwa sababu Allah amesema inni mutawafika, ionekane Yesu kafa. Swali, inni mutawafika ina maana moja ya kufa peke yake au ina maana nyingi? Kwanza tumtolee maana ya mutawafika kwanza ni ngapi, alafu tuzisukume zote kwa Yesu, ni ipi iliyomlalia Yesu na akaondoka nayo? Tawafa ya kwanza aliyotoa yeye inasema ni kufa. Hiyo ni aina ya kwanza. Ya pili, Qurani 6:60. Sikiliza pale
6:60. Bismillahirrahmanirrahim.
inasemaje?
Naye ndiye anayekufisheni, kufisheni,
Ndiye anaye Allah ndiye anayekufisheni,
anayekutieni usingizi.
anayekutieni usingizi. Yani kama mtu amelala, kumbe huwa amefishwa. Kwa hiyo kufishwa, mtu akiwa usingizini, Allah anasema huwa pia amefishwa. Huyu anachukua neno kufisha kwa maana moja ni kufa tu, kumbe neno kufisha linatumika pia mtu kama amelala usingizi. Swali sasa, baina ya kufisha ya kufa na kufisha kulalisha usingizi, ipi iliyomgonga Yesu na iliyomhusu Yesu hapa? Nifungulie Qurani 4:157. Sikiliza.
4:157
Sikiliza, kufisha ya Yesu inayomhusu ni ya kufa au ni ya kulalisha usingizi? Tega masikio pasta.
Inasema bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Na kwa ajili ya kusema kwa wana wa Israeli
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam,
kwamba wao Wayahudi wanasema sisi tumemuua Isa mwana wa Mariamu. Hii ni mutawafika ya kufa walikuwa wanaizungumzia wana wa Israeli. Endelea.
mtume wa Mwenyezi Mungu, hali
Mtume wa Allah. Mwenyezi Mungu anasema hali hawajamuua Yesu wala
hawakumuua wala hawakumsulubu.
hawajamsulubisha. Kwa hiyo kama ni inni mutawafika ya kufa kwa Yesu haiko, Allah ashamtoa, anasema hakuuawa. Kwa hivyo inni mutawafika ya Yesu ni ya kulalishwa usingizi, akapaishwa mbinguni pia, kwa sababu maumbile haya inafika wakati hewa iliyoko pale juu haikubaliani na maumbile haya. Kuna sehemu hakuna oksijeni, mtu akaweza kupumua, lazima utakufa. Ndiyo Allah alimbeba Yesu akiwa amemlalisha usingizi, ndo akamchukua mzima mzima haya mpaka mbinguni. Kwa hiyo tawafu ya kuuawa kwa Yesu, mapasta mjue haiko. Halafu sasa akaja na Qurani 10:64. Allah anasema hakuna mabadiliko katika maneno ya Mwenyezi Mungu, yani hii Qurani. Ni kweli Qurani haibadiliki, kwa sababu katika Qurani 15:9 Allah anasema na anaweka security ambao kwenye Biblia huwezi ukapata aya kama hii. Allah anasemaje? 15:9. Hebu sikiliza mchungaji.
15:9 Qur'ani.
Asante kwa kuipatia Qurani security na kukubali ya kwamba haiwezi kubadilika hii. 15:9 inasemaje?
Kwa jina lake Mwenyezi Mungu, hakika sisi ndiyo tuliteremsha mawaidha haya,
Hakika tumeiteremsha Qurani hii
Qur'ani hii, na hakika sisi ndiyo tutakayoilinda.
na hakika inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun.
wa inna lahu la
Sisi ndio tumeiteremsha hii Qur'ani na sisi ndio tutailinda. Kwa hivyo hakuna mabadiliko katika maneno ya Allah, yani hiyo Qur'ani. Sasa basi, naona hapo pasta alikuwa anamrekebisha, akaja katika Qur'ani 5:117 akaisoma hii aya akasema kutimiziwa muda maanake ni kufa. Hebu soma hiyo 5:117 alafu iseme, alafu nimuoneshe huyu sio lazima mtu akitimiziwa muda duniani lazima afe. Mchungaji, leo nakutia chuoni utaamini. Inasemaje?
5:117 inasema, kwa jina lake Mwenyezi Mungu sikuambia lolote
Allah anasemaje? Yesu anasema siku ya Kiyama ya kwamba mimi sikuambia lolote hawa wana wa Israeli,
ila yale ulioniamrisha,
ila yale wewe Allah ulionifunulia, ya kwamba
ya kwamba mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu.
mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu. Na ni kweli kabisa wale wanaotangaza kwamba Yesu ni Mungu basi wajitayarishe jiko la moto wa Jahannam siku ya Kiyama. Yoyote anayetangaza kwa Yesu ni Mungu basi ajue moto wa Allah unamsubiri. Yesu anasema siku ya Kiyama, sikuambia lolote hawa isipokuwa yale ulioniamrisha, ya kwamba wakuabudu wewe peke yako Mola wangu na ndiye Mola wenu. Na haya maneno yako kwenye Yohana 20:17. Yesu anasema sijapaa kwenda kwa Baba ambaye ni baba yenu, kwa Mungu wangu mimi Yesu, naye ndiye Mungu wenu. Ajabu, wengine wamegeuka wanamwabudu Yesu mpaka wanaimba, oh, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Wengine wanakuja na rap kanisani, ndombolo na rap, tuku tuku cha tuku tuku, wewe Yesu nakupenda kwa sababu ndiwe Bwana wa manala. Kanisa limefurika machali na mademu kwa rangi mbali. Yaani unamwambia Mungu kanisa limefurika machali na mademu, ndio iweje? Nyi mapasta vipi?
Takbir!
Kwa hiyo Yesu alikamilishiwa muda wake wa kuishi. Haina maana kwamba alikufa, kwa sababu mtu akikamilishiwa muda wake wa kuishi sio lazima afe kabisa. Nani aliyekamilishiwa muda wa kuishi na hakufa? Tega masikio, wa kwanza ndiyo huyu. 5:21 Mwanzo. Open the Bible.
The Bible
The Bible says. Bado dakika 5 eh? Asante. 5:21 Mwanzo, haraka haraka.
inasema Henoko akaishi miaka 65
Enoko akaishi miaka 65. Twende haraka.
akamzaa Methusela.
Akamzaa Methusela.
Henoko akaenda pamoja na Mungu
Enoko akaenda pamoja na Mungu.
baada ya kumzaa Methusela miaka 300, akazaa wana waume na wake.
Ndiyo, waume na wake.
Siku zote za Henoko ni miaka 365.
Haraka maliza.
Henoko akaenda pamoja na Mungu,
Henoko akaenda pamoja na Mungu
naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa.
naye akatoweka. Maana Mungu, kwa hiyo muda wake wa kuishi ulikuwa umekamilika duniani, Mungu akamtoa mzima mzima. Haya, kwa hiyo sio lazima mtu akikamilishiwa muda duniani wa kuishi afe kama unavyotaka wewe, kipengele kiingie vile unavyotaka wewe. Kwa hiyo Yesu alikamilishiwa muda wake wa kuishi, lakini sio lazima mtu akikamilishiwa muda wake wa kuishi afe. Wa kwanza ni Enoko, muda wake ulipoisha Mungu alimuondoa mzima mzima. Huyo ni wa kwanza. Wa pili aliyekamilishiwa muda na hakufa akaondoka mzima mzima, Wafalme wa Pili 2:11 inasemaje?
2:11 Wafalme wa Pili
Wako wengi, lakini kwa sababu ya time mimi natoa wawili tu. Inasemaje?
inasema, ikawa alipokuwa akiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto,
Naam. Tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto,
likawatenga wale wawili,
likawatenga wale wawili,
naye Eliya akapanda mbinguni
naye Eliya mzima mzima akapanda mbinguni
kwa upepo wa kisulisuli.
wa kisulisuli. Mzima mzima huyo. Kwa nini? Kakamilishiwa muda wake wa kuishi, sio lazima afe. Kuna grupu mbili, kuna wale wakikamilishiwa muda wao wa kuishi lazima wafe, kina mimi Yahe na wewe pasta na wengineo, lazima utakufa. Na kuna wale waliokamilishiwa mida yao ya kuishi hawakufa, mmoja ni Enoko, mmoja ni Eliya. Je, wewe Yesu ulikamilishiwa muda wako wa kuishi kweli?
Uko kundi la wale waliokufa au uko lile kundi la wale walioondoka wazima wazima hawakufa? Qurani 4:157 pasta.
458
Tena mwalimu, mimi sijaenda sana, nina pole pole mimi nawapeleka ili dakika 10 nikirudi hapa sasa ndio niwadunge kweli kweli. Nasemaje?
inasema bali Mwenyezi Mungu
Bali 4:157 hiyo ni 58.
inasema, na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam mtume wa Mungu, hali hawakumuua
Naam. Mtume wa Mungu. Kwanza Allah anasema hawakumuua Yesu.
wala hawakumsulubu.
Kwa hiyo Yesu alikamilishiwa muda wake wa kuishi, lakini yuko kwenye lile kundi ambao waliondoka wazima wazima. Dakika zangu nimeambiwa bado 5, sijui 4, sijui 3. Kwa hizo dakika kidogo zilizobakia, twende sasa ndani ya Biblia. Bado moja, eh? Twende sasa kwenye Biblia. Tukifika kwenye Biblia uone pasta alivyojichanganya yeye mwenyewe. Kasema Yesu aliuawa wapi? Msalabani.
Msalabani.
Akatoa aya zake, alafu akaja akajikoroga yeye mwenyewe hakujijua. Mathayo 16:31
16:31 inasema 16:31 Mathayo.
inasemaje?
Nafikiri haikufika.
Ni Yohana, samahani.
16:31 Yohana.
Manake katoa aya huyu bwana, inasema Yesu akaitoa roho yake. Haya sasa, aliuawa huyu ama alijiua mwenyewe?
Kutoa roho ni kujiua
Ni kujiua mwenyewe. Huyu amejichanganya, hakujielewa. Kwa hivyo tayari kumeanza kuwa na contradiction. Ametoa aya, naye Yesu alipokwenda msalabani akaitoa roho.
yake,
Alitolewa ama alijitoa mwenyewe?
alijitoa
Halafu nani aliye na kazi ya kutoa waja roho? Si ni Allah Mwenyezi Mungu?
ni Mungu
Kwa hivyo Mungu hakumtoa Yesu roho. Nani aliyejitoa roho?
ati Yesu.
Nyinyi mnajichanganya. Sema tu dakika zangu zimekatika, lakini nitakuja kwa operation dakika 10 hapa, tutajuana hapa. Mungu awabariki na msilimu nyote, ili Allah asiwaingize katika jiko la moto wa Jahannam.
Asante sana, asante sana mwalimu, kwa
Asalamu alaykum.
Aya.
sababu umefungua vitabu na tumevisikiliza vema kabisa. Ninaona Bwana Mazinge hivi karibuni ni utabiri nafanya ya kwamba kama Paulo alivyokuwa akifanya, tutambatiza tumpe jina Paulo, kwa sababu Paulo alikuwa na kazi kama hii hii ambayo Mazinge yuko nayo, lakini siku moja, nawapa utabiri tu, atakuwa anasimama hapa viwanjani anamsifu Bwana Yesu. Bwana asifiwe. Basi namkaribisha Gitea apate kusimama kwa dakika 10 ili afanye summary ya swala hili. Je, Yesu alikufa msalabani? Dakika 10 mwalimu.
Asante sana. Nataka niwasalimu Wakristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wale ambao bado neema ya kuwa Kristo haijawazukia, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama baada nimemchunguza huyu bwana, hoja zake nimezinakili, yani ni kana kwamba anakubali Yesu amekufa kwa mlango wa nyuma. Amekubali kabisa, lakini kwa mlango wa nyuma. Hebu ni mmoja ameanza kutoa Wakorintho wa kwanza 1:18 akisema ya kwamba huyu Paulo hajui lile ambalo amekuwa akilisema, ni muongo. Akatoa Kumbukumbu la Torati 21:22. Haraka baba, twende.
Kumbukumbu la Torati 21:22
Kwa hivyo anaposema ya kwamba kwa wale wanaopotea ni upuzi, wanaokolewa ni uweza wa Mungu, akasema hiyo si kweli. Akatoa Kumbukumbu 21:22 akimaanisha kwamba Yesu amelaaniwa, lakini ilo andiko hakulielewa.
inasema,
Haraka baba, twende.
akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa,
Akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa, akauawa,
akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti,
naye ukamtundika juu ya mti. Malizia,
mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo,
twende. Ili twende.
kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
Alikuwa anataka kumaanisha Yesu amelaaniwa, lakini tunajua Yesu hakulaaniwa. Tumjibu wa Galatia 3:13. Twende.
3:13 Galatia.
Labda lugha ndio ilimpa shida. Kwa nini Yesu hakulaaniwa? Anataka kumaanisha ya kwamba walio msalabani wamelaaniwa, lakini je, ili andiko inamaanisha Yesu alilaaniwa?
3:13 ufafanuzi. Twende baba.
Wagalatia 3:13
Haraka haraka baba. Twende.
Inasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati,
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati. Twende.
kwa kuwa alifanywa
Kwa kuwa alifanywa, Yesu hakulaaniwa, alifanywa laana kwa ajili yetu.
laana kwa ajili yetu.
Kufanywa laana si kwamba amelaaniwa. Kwa mfano Qur'ani 15:90. Twende baba.
15:90 kitabu cha Qur'an.
Kufanywa sio kuwa Yesu hakulaaniwa, bali alitukomboa katika laana. Hata wewe Muislamu ulikombolewa na Yesu, nitakupa ushahidi. Twende baba.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu naisoma.
Twende.
Kama tulivyoteremshia adhabu wote.
91 baba.
21. Oi.
91 15:91.
15:91.
Ulikuwa unasoma gani kijana? Vipi wewe? Twende.
Nilikuwa nasoma 15:91. 15:91 nilikuwa ninasoma.
Twende.
Haya, inasema 91. Ambao wameifanya Qur'ani hii,
Ambao wameifanya Qur'ani, kuifanya kama kuifanya ni kuwa, sikiza hilo andiko, ambao wameifanya Qur'ani kuwa ni mkusanyiko wa uongo.
ambao wameifanya kuwa ni mkusanyiko wa uongo.
Kama kufanywa ni kuwa, basi Qur'ani ni mkusanyiko wa uongo. Lakini tunapoangalia Yesu alifanywa, sio kwamba yeye ni laana, alifanywa laana kwa ajili yetu ili akukomboe wewe na mimi. Kwa sababu gani? Qur'ani 72:13. Angalia hiyo Qur'ani nakubali Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi ya walimwengu wote.
72:13.
72:13, twende.
72:13 mwalimu.
Aha.
72:13 kwa wale wanaoandika.
Haraka haraka, muda baba.
Inasema nasi tulipoisikia
Aha. Nasi twende,
nasi tulipoisikia uongofu tuliouamini, basi anayemwamini Mola wake
twende, twende. Anayemwamini Mola wake hataogopa kupunjwa wala kutwikwa, kubebeshwa dhambi za watu wengine.
hataogopa kupunjwa wala kutikwa, kubebeshwa dhambi za mtu mwingine.
Na Yesu alimwamini Mwenyezi Mungu, na hivyo hakuogopa kupunjwa, kubebeshwa dhambi za watu wengine. Ndio maana alikufa kwa ajili ya ulimwengu mzima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana wewe Muislamu lazima uamini Yesu abebe dhambi zako, kwa sababu hakuogopa kupunjwa, kubebeshwa dhambi za watu wengine. Pointi nyingine akatoa katika Qur'ani, hata hoja zake nyembamba sana, akatoa katika Qur'ani 2:87 akasema kunao manabii wengine pia ambao walikuja na hoja za waziwazi lakini hawakuuawa, ili apinge ile hoja ya kwamba katika 3:183 ya kwamba waliokuja na hoja za waziwazi walifanya nini? Waliuawa. Na 2:87 ikaonyesha Yesu alikuja na hoja za waziwazi. Lakini tuangalie, je, wale wengine japo walikuja na hizo hoja za waziwazi walikuwa wamekusudiwa wape ama wakusudiwa? Qur'ani 19:33 33.
19 Sura Al-Maida
Tuangalie, je, Yesu alikuwa amekusudiwa afe ama sife? Twende, teremka.
19:33 inasema, na amani iko juu yangu
Yesu kwa imani ya Waislamu hapa ni Yesu akiwa na umri wa siku moja anazungumza, anasema na amani iko juu yangu. Twende.
siku niliyozaliwa
Siku niliyozaliwa, past tense, maana tayari kashazaliwa. Twende.
na siku nitakayokufa
Na siku nitakayokufa
na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
na siku nitakayofufuliwa. Kwa Yesu anatabiri kifo chake ndani ya Qur'ani, na ndio maana ilikuwa ni auawe afe, anatabiri kifo chake, anatabiri kuuawa kwake. Sasa ndio maana kwa sababu alikuja na hoja za waziwazi, ilikuwa hafe. Kwa sababu gani? Ilikuwa ni mpango wa Mungu. Katika andiko gani? Qur'ani 3:55. Twende baba.
3:55.
Ambalo hakupinga. Mwalimu aliacha andiko hapa akasema katika Qur'ani 3:55 Mungu amekusudia Yesu afe kisha anyanyuliwe mbinguni. Mwalimu akaambiwa ili andiko katika lugha Martin, lugha ya Kiarabu, haje aonyeshe ya kwamba hakuuawa, hakuligusa, maana anajua ni la kweli na hawezi kupingamana na ukweli wa Mungu. Twende na hilo andiko baba.
Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi,
Aliposemaje? Ewe Isa, nitakutimizia muda wako wa kuishi.
hawatakuua hao maadui.
Hayo maneno yako katika lugha Taarabia. Lugha Taarabia inasema ini mutawafika warafiuka ilaija, mimi nitakufisha na nitakuleta kwangu. Kwa hivyo kufishwa, mwalimu akatoa ni kuuawa, ushahidi kamili, na kutimiza muda maana yake nini? Suratul Yunus 10:11 ya Yesu.
Sio kulala.
Eh.
Ameleta andiko ati Yesu alilazwa usingizi. Kwa andiko gani? Wacha kuongopea watu jamani, usianze kupachika mambo. Lete kwa andiko gani Yesu alipelekwa kalazwa usingizi huko juu?
Sura ya 10
Tuache kupachika maneno yasiyokuwa na msingi ndani ya vitabu. Twende baba, 10:11.
inasema, na kama Mwenyezi Mungu angeliwapa watu upesi upesi shari wanaojihimizia waiwafikie, kama wanavyojihimizia kuletwa heri, bila shaka inasema wangalitimiziwa muda wao, mara wakajifilia mbali.
Twende, twende, twende. Ehe, mara wakajifilia mbali. Ndio maana Yesu alikufa.